Walikongamana katika ibada ya maombi ya kuzunguka Mlima Kenya. Maombi hayo hufanywa katika vituo saba tofauti tofauti ambapo waumini hawa waliomba umoja na utangamano, vile vile ustawi wa nchi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kariuki Nduati.
Ni maombi ambayo yaliwaleta pamoja wazee kwa vijana, maombi ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 27 Disemba. Maombi haya hufanyika huku washirika wakiwa wameutazama Mlima Kenya, ishara tosha ya wanakoelekeza dhabihu yao. Lengo la waumini mwaka huu ilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya uchaguzi wa amani, huku wakiombea ustawi wa mwaka wa 2023.
Watu wanaweza kuona hili ni wajue maombi haya yatakuwa yanaletea nchi ya Kenya hela ya nchi za kigeni, kwa sababu wale wanakuja hapa ni mahujaji. Ukimwambia usiende huko sijui kile, anasema hapana, nakwenda kuonana na Mungu. Lakini safari zingine kama kuja kuota jua wapi, ya kuona wanyama, wakati mwingine kama sasa zimesabaratika kwa sababu ya ukame, lakini hii miaka yote watu watakuwa nakuja.
Maombi haya pia hujumuisha kuzunguka mlima ambapo wao hufanya maombi katika vituo 9 wakiwa na imani tosha kwamba kupitia maombi haya taifa litazidi kushuhudia ustawi na amani.
Ahmed, Prophet Muhammad alijua siwezi Makuraishi kwa sababu ya pesa zao na nguvu zao za miujiza ama shetani, mpaka niende mlima wa Mungu nikaombe nguvu huko.
Vile vile ni maombi ambayo hukusanya watu wa tabaka mbalimbali na pia dini, waumini wakisema kwamba sasa nchi itastawi.
Hapa hamna cha dini eti huyu Mkristo, huyu Muislamu. Mungu ni huyu mmoja ambaye sasa ndio huyo tuna mudhadhaya. Mungu ametutuma hapa duniani kumwabudu tu, hamna kitu kingine.
Ala ni yule iko Meka, ala yule iko Mlima Kenya, na ala yuko hata kwa nyota, nchi zote. Ala ni nguvu ya Mungu mmoja.
Huku wakikumbuka waanzilishaji wa maombi haya, wamesihi serikali kufanya maombi haya kuwa ya kimataifa, kwa maana ni maombi ambayo huleta watu hata kutoka nchi za ugeni.
Ni kwa upande wa serikali hatujaona wakisema na sisi tutaingilia wapi ili maombi haya yaanze kutangazwa na balozi zetu za nchi za nje. Haya, mwanzilishi ni Profesa Ouma Muga. He is a global authority. He was a competent scientist, artist, and all.
Kariuki Nduati, Look Up TV, Nairobi.